Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba, na leo tunaenda kuomba kwa ajili ya mfungo wetu. Tutakuwa tuna mfungo siku ya leo kama vile ambavyo nilisema siku ya jana kabla tujalala ya kwamba tutakuwa tuna mfungo wa kuamsha vilivyokufa, wa kurejesha vilivyopotea. Na najua kabisa ya kwamba yamkini ulikuwa una amani lakini amani imeondoka. Ulikuwa na furaha ya ajabu katika maisha yako lakini imeondoka. Ulikuwa una afya nzuri lakini afya imeondoka. Ghafla umeenda hospitali, hospitali wamekuambia unaumwa kitu fulani. Yamkini ni ugonjwa endelevu, yamkini ni dozi ndefu, yamkini ni ugonjwa muda mfupi, lakini kulikuwa kuna amani, kulikuwa kuna furaha, kulikuwa kuna afya, lakini imeondoka. Bwana akasema na mimi ya kwamba anaenda kuirejesha tena amani iliyopotea. Bwana akasema na mimi ya kwamba anaenda kuirejesha tena furaha, anaenda kurejesha ndoa iliyokuwa ina amani, anaenda kuirejesha tena mahusiano yaliyopotea yanaenda kurejeshwa tena. Yamkini umepoteza mahusiano ghafla, umepoteza kitu cha thamani ndani ya maisha yako. Kuna watu tumewapoteza, kuna mahusiano yetu yalikuwa mazuri kwenye ndoa zetu, ghafla hiyo hali imeondoka, kuna mahusiano yameondoka. Bwana amesema na mimi leo ya kwamba mfungo wa leo hautakuwa wa kawaida, na nakuhakikishia, nataka wito huu uwe ni kwa kila mmoja. Kila mmoja kafunge kwa wakati wake. Hata kama unanyonyesha, funga hata kwa masaa kadhaa. Hata kama haukupanga, hata kama unashindwa, hata kama unaumwa huko kwenye dozi, funga hata kwa masaa mawili. Nataka kila mmoja afunge kwa wakati wake, kwa sababu Bwana anaenda kuachilia jambo jipya, na nataka hili jambo likutane na kila mtu. Tutaomba wakati huu, na ninapomaliza tu maombi haya nitakuwa nikipanda mlimani wakati huu huu siku. Nataka niende nikatulie na Mungu, niombe kwa ajili yetu, niombe kwa ajili ya Anza Siku na Bwana, niombe kwa ajili ya wewe uliyejiambatanisha na Anza Siku na Bwana. Nataka tukaliitie jina la Bwana na Mungu ataenda kudhihirika. Bwana ataenda kufanya jambo jipya, maana Bwana ametoa wito wa kurejea katika ulimwengu wa roho. Turejee. Kuna nyakati yamkini kuna vitu tulivipoteza wenyewe kupitia hali mbalimbali, ikafikia kipindi tukapoteza, iwe ni afya, iwe ni amani, iwe ni ndoa, iwe ni mahusiano, iwe ni furaha, yamkini tulivipoteza. Basi tutakuwa tuna muda wa masaa haya 12 kwenda kuomba toba na kwenda kutafuta uso wa Bwana na kumwambia Mungu, ninaomba ukarejeshe. Nataka tu tupitie maandiko tu haraka kabla hatujaenda kufanya maombi ya usiku huu wa saa 9. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yoeli. Nitaanza kusoma ile Yoeli sura ya 2, nianze ule mstari wa 12, nitaendelea. Maandiko yanasema hivi: lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugaili mabaya. Na ni nani ajuae kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji na Bwana Mungu wetu, kwa Bwana Mungu wetu. Sasa maandiko hapa anasema ni mwito huo wa kuja mbele za uso wa Bwana tukifunga. Anasema hivi, tukalarua mioyo yetu, si mavazi yetu, tukamlilia Bwana ili Bwana afungue milango tena, aachilie baraka tena. Tunaenda mbele za Mungu kwa toba, tunalarua mioyo yetu na kumwambia Mungu turehemu mahali ambapo uharibifu uliingia kwa kupitia sisi wenyewe. Turehemu Mungu aliye hai. Usiku wa saa 9 tunaenda kumlilia Bwana. Ninaenda kuyafungua haya maombi ya mfungo sasa hivi kuanzia saa 9 hii tunaenda kumlilia Bwana siku nzima ya leo. Ukiyasikiliza haya maombi usirudi kulala. Ukiyasikiliza haya maombi endelea kuomba. Maandiko anasema, lakini hata sasa Bwana asema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Tunataka twende tukalarue mioyo yetu, tumbele za Bwana, tumwambie Mungu tunahitaji urejesho vile vitu ambavyo adui ameviiba.
Vile vitu ambavyo vimechukuliwa na nguvu za giza, vile vitu vilivyolala vikaamshwe, vilivyokufa vikafufuliwe tena. Maana kuna mahali Bwana unaenda kufanya jambo jipya. Nataka ulielekezee hilo tatizo lako, shida yako, nataka uipeleke mbele ya uso wa Bwana. Ninaona Roho Mtakatifu ataenda kutuhudumia kwa namna ambayo haijawahi tokea, na kazi ya Bwana imeshaanza, huduma ya Mungu aliye hai imeanza. Kuna Mungu anaenda kuachilia vitu, anaenda kufufua vitu, anaenda kurejesha vitu. Tunaendelea kusoma pale mstari wa 15 kwenye sura ile ile ya pili ya Joeli, anasema hivi: pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao wa maziwa. Bwana harusi atoke chumbani mwake na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana nao walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao, kwani waseme kati yao, yuko wapi Mungu wao? Haya ni maagizo ya kwamba kila mmoja akae sawa katika muda huu, kila mmoja anaenda kukaa sawa. Mabibi harusi na mabwana harusi watatoka kwenye vyumba vyao, watoto wanyonyao, mama zao, wote tutatoka tukirarua mioyo yetu, tukipiga tarumbeta katika Sayuni, tukiitakasa saumu yetu, tukifanya kusanyiko kuu. Hili nililoliita leo ni kusanyiko kuu. Tunaenda kusimama kama kusanyiko kuu, tunaenda kumlilia Bwana na kumwambia Mungu, patakase tena, parudie tena Sayuni. Usiruhusu adui akasema yupo wapi Mungu wao. Usiruhusu adui akasema yupo wapi Mungu wao. E Mungu wetu, hata tunaenda kumlilia Mungu wetu siku ya leo. Na maandiko yanasema hivi, nini kinatokea baada ya hiki kitu? Nataka nikwambie maandiko yanasema nini, kinatokea nini baada ya hichi kitu tunachoenda kukifanya leo. Ni mstari ule wa 18 unaendelea. Hapa ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, aha, akawahurumia watu wake. Hicho ndio kitu ambacho tunaenda kumuomba Bwana inapofika ile saa 12. Tunataka jioni tunapoenda kufungulia, tunataka hiki kitu kiwe tayari kimedhihirika, maana Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu yeye ni Mungu wa neema, yeye ni Mungu wa agano, yeye hugaili uovu, kwa kuwa ni rehema na neema vipo mikononi mwake. Tunataka tuone hili jambo likitokea. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu. Tunataka Bwana akaone wivu. Yamkini magonjwa, mateso yetu, ndoa zetu, wapo watu wanaosema yuko wapi Mungu wao. Nataka Bwana akainue wivu. Maandiko yanasema hapa ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba. Kwa hiyo kwa vitu hivyo wala sitafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa. Wapo watu walioiona njaa yako, wapo watu walioona dhiki yako. Mungu amesema anaenda kufanya vitu vipya ili watu wasije wakakucheka tena, na watu wasije wakakufanya wewe kuwa aibu. Wapo waliofanyika kuwa aibu, wapo waliofanyika kuwa mazomeo katika maombi haya saa 9 usiku na katika mwanzo wa mfungo wetu siku ya leo. Kuna jambo Bwana anaenda kulifanya mpaka saa 12 kuna kitu kitakuwa kimetokea. Nataka nenda ule mstari wa 21. Maandiko yanasema, e nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Hayo ndio mambo ambayo tunaenda kuyaona inapofika jioni saa 12. Anasema hivi, msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake, mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika na kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika kwa mvua ya vuli, kama kwanza, kama mwanzo.
Kwa lugha hiyo ni kama mwanzo. Kuna vitu vitatokea tena kama mwanzo. Afya yako ni kama mwanzo, furaha yako ni kama mwanzo, kicheko chako ni kama mwanzo, ndoa yako ni kama mwanzo. Kuna vitu Bwana anaenda kuvifanya kama mwanzo. Na sadaka, naendelea mstari wa 24, na sakafu ya kupepeta zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Wale wenye madeni wale wenye madeni wale, leo ni siku yako. Madeni katika ulimwengu wa roho yanaenda kufutika, kwa maana Bwana anarejesha tena. Mstari wa 25 anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Hakutakuwa na aibu tena. Ninaenda kuyafungua maombi haya ya mfungo ili kurejesha vilivyoliwa na madumadu na parale na nzige na vyote ambavyo vilikuwa vimekugeuka, vimepotea, uchumi uliopotea, amani iliyopotea inaenda kurejeshwa sasa. Nataka niende kwenye maombi sasa. Nataka niende kwenye maombi. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mafuta uliyoyaachilia kwa ajili ya ibada ya leo ya saa 9 ambayo tunayafungua maombi haya ya mfungo wa siku ya leo katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, kama Bwana wangu uishivyo, kama Mungu wetu unavyoishi, katika jina la Yesu, tunapoenda kufanya kusanyiko kuu, hili ni kusanyiko kuu ambalo tumekusanya kusanyiko kuu, tunazitakasa saumu zetu. E Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako, tumeilalua mioyo yetu, tunatafuta urejesho, vitu vilivyopotea, vitu vilivyokufa, vilivyosambaratika, vilivyoibiwa vikapata kurejea, vilivyokufa vikapata kufufuka tena, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, na kwa mafuta yako Mungu uliye hai ukavirejeshe vyote katika jina la Yesu. Tunahitaji urejesho, tunahitaji nguvu ya kurejeshewa kwa jina la Yesu. Amani iliyokufa kwa jina la Yesu tunaomba urejesho, ikarejee kwa jina la Yesu. Ile amani ya kwanza, kama ulivyosema, nitaenda kufanya kama kwanza, na kuna jambo unaenda kulifanya ndani ya maisha yetu siku ya leo katika jina la Yesu. Na katika usiku huu wa saa 9 tunapoianza saumu yetu, e Bwana, katika jina la Yesu, upako wako na nguvu zako za urejesho Mungu wetu zikapate kurejeshwa, zikapate kuridhishwa, zikapate kuanza upya kwa jina la Yesu Kristo. Ile nguvu mpya ya kupokea vilivyopotea kwa jina la Yesu, amani iliyopotea, nguvu zako Mungu liye hai zilizoibiwa ndani yetu, watoto wako, tukakosa hamu ya kuomba, tukakosa shauku ya kusoma neno, tukakosa nguvu ya kutafakari neno lako, vilivyoibiwa hivyo e Bwana vya rohoni vikarejeshwe siku ya leo. Ni urejesho wa nguvu zako ndani ya maisha yetu. Ile amani iliyopotea inaenda kurejeshwa, furaha iliyopotea inaenda kurejeshwa, ndoa zilizopotea zinaenda kurejeshwa, furaha na amani katika ndoa vinaenda kurejeshwa, ile faraka inatoweka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunaenda kinyume na uharibifu wote ambao adui ameupanda kwenye mahusiano yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye uchumi wetu, katika jina la Yesu. Uchumi unarejeshwa, madeni yanaondoka, kudaiwa kunaondoka. Roho Mtakatifu, ni siku ya kufuta uharibifu wa nguvu za giza, maana Bwana unaenda kuirejea tena Sayuni, unaenda kuiondolea aibu, unaenda kuondoa mithali zilizotengenezwa na adui zetu zilizouliza yuko wapi Mungu wao. Leo unaenda kuwajibu we Mungu uliye hai, kwa wivu wako unaenda kuwajibu watu wao ambao wamesimama kinyume na Sayuni, waliosimama kinyume na taifa lako, waliosimama kinyume nasi Bwana, waliotuuliza maswali ya kejeli ya kwamba mbona hamjafanikiwa, mbona mna afya dhaifu, mbona mna uchumi dhaifu, mbona ndoa zenu ni dhaifu, mbona amani yenu ni dhaifu. Unaenda kuwajibu kwa moto na kwa wivu wako Mungu uliye hai, kama Bwana wetu ishivyo. Leo ni siku ya wivu wako, unaenda kurejesha vilivyoliwa na madumadu na parare na nzige na tunutu katika maisha yetu, vilivyopotea vinarejeshwa katika Jina la Yesu. Usiku wa saa 9 ni usiku wa mwanzo wa urejesho. Katika maombi ya saa 9 ni mwanzo wa mfungo, unaitakasa saumu yetu e Bwana, kwa jina la Yesu. Unaenda kuachilia urejesho wa vilivyoibiwa, wa vilivyopotea. Adui anaenda kurejesha alivyovishikilia, adui anaenda kuvifufua alivyoviua, anaenda kuvifufua mwenyewe. Adui anaenda kurejesha mara saba, sawa sawa na maandiko yako ya kwamba adui atarejesha vilivyoibiwa mara saba kwa jina la Yesu. Vilivyotekwa vinaenda kufunguliwa leo, yale mateka yanaenda kuchukuliwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ile amani inarejeshwa, ile amani inarejeshwa tena, ule uchumi unarejeshwa tena, ile afya inarejeshwa tena, yale magonjwa yanatoweka, magonjwa kwa majina yake kwa jina la Yesu yanaondolewa ndani ya miili ya watoto wetu, ndani ya miili yetu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndani ya mwili wako magonjwa yanaondolewa, system ya mwili wako inapokea uzima tena kama mwanzo, kama mwanzo katika jina la Yesu. Yale magonjwa yaliyoingia ndani ya maisha yako kwa moto wa Roho Mtakatifu yanaachia maisha yako, yanaachia system ya mwili wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Vilivyokufa ndani ya mwili wako vinarejeshwa tena kwa jina la Yesu. Vilivyokufa vinaamshwa tena kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu vitaamka kama Lazaro alivyoamshwa, ya kwamba amka, ya kwamba amka, ya kwamba amka. Ndivyo vilivyoamka na vitakavyoenda kuamka vilivyokufa ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante, maana siku ya leo unaenda kututazama kwa jicho la rehema, unaenda kututazama kwa jicho la neema, unaenda kutusamehe, unaenda kugaili uovu, unaenda kuachilia neema mpya, unaenda kuachilia mwanzo mpya, unaenda kuamsha vyote vilivyokufa katika jina la Yesu. Ni siku ambayo madeni yanaenda kuachia watoto wako rasmi, ni siku ambayo madeni yanaenda kuachia watoto wako. Roho za madeni zinaenda kuondoka, roho za magonjwa zinaenda kuondoka, roho za mauti zinaenda kuondoka, roho za hofu, wasiwasi na mashaka zinaenda kuondoka, roho za uharibifu ambazo adui amepanda ndani ya maisha ya watoto hawa zinaenda kuondoka. Ni jambo jipya, ni mwanzo mpya. Maombi haya saa 9 yanayofungua saumu yetu, yanayofungua mfungo wetu wa siku nzima. Roho Bwana haitakuwa ya kawaida. Siku ya leo ni siku ya ukombozi katika ulimwengu wa roho. Tunaenda kuviteka aggressively, tunaenda kuviteka aggressively vitu vyetu vyote adui alivyoviiba kwa jina la Yesu. Ufahamu uliopotea, amani iliyopotea, afya iliyopotea, uchumi uliopotea, vyote vinarejea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hakuna kitakachosalia mikononi mwa adui. Siku ya leo hakuna kitakachosalia mikononi mwa adui katika jina la Yesu. Ni maombi haya Bwana, hakuna kitakachosalia mikononi mwa adui katika jina la Yesu. Vyote vinarejeshwa, vyote vinahuishwa, vyote vinafufuka. Hakuna kitakachosalia mikononi mwa adui siku ya leo. Hakuna kitakachosalia mikononi mwa adui, vyote vinarejeshwa. Imani iliyopotea, watu wametembea katika udhoofu wa imani, imani iliyopotea inarejeshwa. Uhakika wa mambo yatarajiwayo unarejeshwa. Bayana ya vitu ambavyo havijaonekana unarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kitakachosalia kwa adui asubuhi ya leo na usiku huu. Hakuna kitakachosalia kwa adui katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa upako wa urejesho, asante kwa anointing hii ambayo tunatembea nayo siku nzima ya leo. Upako huu e Bwana ambao unatembea siku nzima ya leo, hakutakuwa na kitu kitakachosalia mikononi mwa adui. Hakuna afya itakayosalia mikononi mwa adui, hakuna amani itakayosalia mikononi mwa adui. Uchumi wetu hautashikiliwa na adui. Hakuna namna ndoa zetu zitakaa mikononi mwa adui kwa jina la Yesu. Ni urejesho, ni urejesho, ni urejesho, ni urejesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante, maana ninaona shangilio la watakatifu.
Inapofika saa 12, ninaona shangilio la watu wako Mungu liye hai. Ninaona nuru mpya, ninaona anga limeachia, kuzimu imeachia vitu vilivyoshikiliwa, imeachia, wachawi wanaachia vitu vilivyokaa kwenye vilinge vyao. Ninaona jambo jipya likitokea, ninaona nguvu mpya ikiachiwa kwa watoto wako katika jina la Yesu. Tumaini jipya linarejea mahali ambapo watoto wako walikata tamaa, mahali ambapo kuna mtu mmoja alikata tamaa, tumaini jipya linarejea kwa jina la Yesu. Hakuna kitakachosalia mikononi mwa adui katika jina la Yesu. Hakuna kitakachosalia mikononi mwa adui katika jina la Yesu. Hakuna kitakachoendelea kumilikiwa na adui, maana vyote vinarejeshwa kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu. Urejesho katika jina la Yesu. Urejesho ni usiku wa kurejeshewa, ni asubuhi njema tunaenda kuianza na swaumu, lakini usiku wa saa 9 ni usiku wa kurejeshewa. Tunarejeshewa kwa jina la Yesu, tunarejeshewa katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante wa neema na rehema. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Ninaifungua saumu hii, nafungua mfungo huu rasmi. Muda huu ninaufungua rasmi, na ninajua kuna jambo Mungu anaenda kulifanya. Nataka kila mmoja wetu aliyesikia ashike sadaka yake, haijalishi ni sadaka ya kiwango gani, lakini nataka kila mmoja kwa kiwango kilicho cha juu, kilichopo kilicho cha juu. Nataka ushike sadaka yako. Tunaenda kujiambatanisha katika mfungo huu. Nataka sadaka ulioishika, nataka niende nikaombe kwa ajili ya sadaka hii, na sadaka hii ikawe ni kiwango ambacho Bwana atakitazama kwa sadaka ya Isaka, akamwona Isaka kwenye sadaka yako. Haijalishi una nini kwa wakati huu, lakini kila ulicho nacho ndio Isaka wako. Nataka mtu mmoja ambaye anamwangalia Isaka wake kwa sadaka. Tunataka twende tukajiambatanishe kwenye maombi haya ya mfungo wetu wa siku ya leo, maana kuna vitu Bwana anaenda kuvifanya. Adui asikudanganye ukatoa kilicho dhaifu. Nataka ushike Isaka wako, maana usipoenda na upepo huu na usipoenda na anointing hii, unaweza ukashangaa umeshindwa kuvikomboa vitu vyako vya maana ambavyo litakuwa vikomboe. Nataka ushike sadaka yako iliyo bora. Tunataka kwenda kujiambatanisha kwenye maombi haya ya saa 9, lakini kufungua huu mfungo wa saa 9 na tunafungua mfungo huu wa siku ya leo. Na tunataka twende kwenye nguvu hii, twende kwenye anointing hii mpaka inapofika saa 12. Nataka mtu mmoja ashike sadaka yake. Nataka niende niombe, halafu tunaenda kufungua mfungo huu rasmi kama nilivyokwisha kusema hapo awali. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, watoto wako tumezishika sadaka za thamani mbele ya uso wako. Tunapokazipokee Mungu aliye hai, uzitakabali sadaka hizi ziwe manukato, e Bwana. Umesema na sadaka ya unga wa efa, umeongea hapa Mungu aliye hai, nasi tunakuja mbele zako na sadaka, tumezishikilia sadaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, sawa sawa na ulivyosema, nani ajuaye kwamba hata jua ya hata rudi na kugeuka na kuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wetu. Nasi tunaenda Mungu aliye hai mbele yako, tunakuja na sadaka, uzipokee Mungu aliye hai, uzitakabali Jehova, zikawe manukato kwenye kiti chako cha enzi. Sadaka hizi zipige kelele, kutupa mfungo uliosimama, kutupa mfungo wenye nguvu, kuachilia mafuta katika mfungo huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, zipokee sadaka hizi ziwe manukato kwenye kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Tumeufungua mfungo rasmi na utatuma sadaka yako kwenye namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Au kama una akaunti yetu ya NMB unaweza ukatuma huko na ukasema hii ni sadaka yangu ya mfungo wangu wa leo, na hakuna kitakachosalia kwa adui. Mungu akubariki na uwe na siku njema na uwe na mfungo mwema. Amen.